Injili imekuwa ni business, na injili ikiwa ni biashara, si roho ya Bwana hiyo. Siku ile watu watalia, sikujui, sikujui, na Roho Mtakatifu atasema sikukuongoza mimi. Utaambiwa tunakuweka huru kwa jina la Yesu, njoo na 500,000, 200,000. Achana na hao, hao ni wanakutega maisha yako na uchumi wako, wala si watumishi wa Mungu. Sema amen. Taimba wimbo namba 11, ule wa kwanza na chorus tu. Nina haja nawe, naomba iwe hivyo, iwe hivyo. Sidhani kama kuna mtu hapa amekuja kuzurura. Nina haja nawe kila saa, Bwana Yesu, hawezi mwingine, hakuna mwingine kunifaa. Yesu, nakuhitaji, tunakuhitaji kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Yesu, nakuhitaji, nakuhitaji, tunakuhitaji kila dakika, kila sekunde, miaka kwa miezi, hata nafasi. Imba tena, kuna kitu kinajengeka ndani yako. Wamama, wa baba wanakuhitaji, watoto, mataifa yanakuhitaji. Oh, niwezeshe Mwokozi kujia. Baba wanakuhitaji kila saa, kila wakati. Wanakuhitaji wakati huu, wanakuhitaji milele, wanakuhitaji mwanzo wao mpaka mwisho wao. Wewe unayojua tunakuhitaji wewe Bwana, Mfalme wa wafalme, zawadi tuliyopewa na Mungu, mwana wa pekee. Tunakuhitaji wewe, tunakupenda sana, tunakupenda sana. Tunavunja urafiki na shetani, tunavunja urafiki na majini, tunavunja urafiki na mamiungu. Tunakuhitaji wewe katika ulimwengu wa roho, tunavunja mpaka mwili tunavunja. Tunakuhitaji wewe, sema amen. Unajua, naomba tukae. Huwezi kuwa rafiki ya Mungu kabla hujaachana na vitu vingine. Unaweza ukaachana kwa mdomo. Ha? Utaimba Yesu na kuhitaji kila saa, lakini kuna mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio inakuwa shida. Mimi mwenyewe nilikuwa naimba wimbo huu Yesu nakuhitaji kila saa, lakini nilikuwa najipa moyo tu miaka mingi iliyopita, kwa sababu nilikuwa na urafiki na vitu vingine. Ili kuwa na Yesu lazima uvunje, uachane na vingine. Dunia hii imeharibika na wanadamu wameharibika, hata injili imeharibiwa, na analolifanya ni shetani kuliharibu. Tasoma katika kitabu cha Ufunuo 12 mstari ule wa 10 na wa 12 tu. Bwana Yesu asifiwe. Ninauliza, umeokoka? Ha? Sasa kwa nini wengine ukiokoka wanakucheka? Tutajifunza kidogo. Maana Mungu yeye hakuwa mjinga kutuletea wokovu, ila wale wajinga ndio hawataki. Hata mimi nilikuwa mjinga, Bora kama wokovu. Utazunguka kila mahali. Akili za wanadamu zimeharibika. Mungu ameona hiki ndio kinawafaa, wao wanasema sikitaki. Siku ile inakuja, sikujui, sikujui. Anasema, sikiliza. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka yake Kristo kwake, kwa maana ametupwa chini mshtaki ya ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache. Ana wakati. Tunaongea habari ya shetani fukuzwa kwanza mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya kufukuzwa, Mungu akaleta wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mnisikilize vizuri. Huu wokovu hawakuletewa wanyama, hawakuletewa wanadamu peke yao, waliletewa viumbe vyote. Usione ng'ombe na kondoo wanakula hapo, au ndege wanarukaruka, au miti pia inamshangilia Mungu. Iko namna Mungu alivyoifanyia iweze kumtukuza. Mwanadamu ndiye ameharibika. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa watu wakiokoka wanachekwa. Wanafanyaje? Kabisa. Nani ameshachekwa? Soma, sema tu kweli. Unajua nikwambie nini? Wewe ni wa thamani sana. Wewe umeshapokea muujiza wa kwenda mbinguni. Lakini ambao hawajaokoka wana muujiza wa kwenda kuchomwa. Ulikuwa hujui? Nimewaletea wokovu, muujiza. Na makanisani unaambiwa kuna kupokea huo wokovu, wewe ni wa kuchomwa jehanamu. Kwa hiyo napenda kuambia dunia nzima, kama hujaokoka una muujiza wa kwenda jehanamu. Badilika sasa upokee muujiza wa kwenda mbinguni. Huo ndio ukweli. Wala sitaficha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameleta muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaambiwa watu wanapenda miujiza. Wanapenda nini? Napenda nikueleze, wokovu wenyewe ni muujiza. Wewe upendi? Upendi? Hivi umezaliwa hapa si muujiza? Nyumba unaokaa umejenga si muujiza? Kupumua si muujiza? Acha wale wapenda muujiza. Muujiza ni baraka. Muujiza ni mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu wanakuja kule kwa Bwana Yesu kwenye muujiza wa kwenda mbinguni, halafu wanarudi kwenye muujiza wa kwenda jehanamu. Hakuna kuokoka hapa. Tutakutenga wewe. Achana nao, hao ni wana wa kwenda jehanamu. Iwe ni mchungaji, ni askofu, sijui ni mfalme. Mimi nakwambia una muujiza wa kufa kwenda jehanamu. Lazima uokoke. Muujiza wa kifo uondoke. Si kwa maneno, kwa matendo. Mungu anataka watu wote waokoke. Utaki kuokoka, jehanamu iko na wewe. Huo ndio ukweli, hakuna kuchekeshana chekeshana hapa. Oh Bwana mwaminifu, ukiwa mzoga tutakuombea. Hakuna. Wokovu ni sasa. Pokea wokovu sasa. Muujiza wa kwenda mbinguni. Mbinguni huendi kwa maneno, muujiza upokee wokovu. Yesu alikuwa akienda watu wanamfuata. Wanataka nini? Baraka. Sasa muujiza siku hizo, wale wapenda miujiza, we muulize, wewe nyumba unakaa si muujiza Mungu akupa? Mke na mtoto unaambiwa si muujiza?
Kuvaa nguo na si muujiza huo. Sasa umeona hii kitu, wanapenda miujiza, hawapendi baraka. Hawapendi baraka. Upendi kipato kiongezeke? Upendi kuongezeka? Sasa wale wapenda miujiza wanaenda kwenye miujiza tu, wasibadilishe miujiza. Yesu ndio mtenda miujiza. Yaani kwanza wanamtusi Bwana Yesu. Muujiza wa shetani utawalamba. Walisema watatekwa wingi na miujiza. Ndio nakuja nikwambie sasa, nikufundishe. Pia kuna miujiza ya shetani. Kuokoka ni muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mbona watu wanapenda miujiza ya ubatizo ambao ni wa huku chini ndio wanaupenda? Kwenda mtoni kuvua shati, kuingia mtoni hawataki. Miujiza ya hapa chini wanaipenda, itawachukua. Miujiza yote, sijui kisima kubalishwa na shetani, sijui kubatizwa na mchungaji na kwenye kisima, hiyo ni miujiza ya mashetani. Hata kuhubiriwa, Bwana Yesu asifiwe, kuhubiriwa injili ya kuchaji watu pesa, hiyo ni miujiza ya shetani, kama mnavyoenda kwa waganga. Nikisema mambo hayo yasifanyike, tutakula wapi? Wakale kwa jehanamu. Kwa hiyo watu wote dunia nzima ambao hawajaokoka hawana muujiza wa kwenda mbinguni. Sijui mnanielewa? Kila mwanadamu Mungu aliyenituma ninazungumza kwao. Hujaokoka, hujapata muujiza wa kwenda mbinguni. Wewe ng'ang'ania uokoki, unasema kesho wewe uko kwenye rodi ya jehanamu, na hiyo ndio kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa? Unapobatizwa umezaliwa mara ya pili. Kuna muujiza wa kiroho hutaki, lakini watu wanataka kuzaliwa mara ya pili ya kinyume na Mwenyezi Mungu, ya kikombe, ya kisima. Wote hawa wameshika muujiza wa jana. Amenituma nibomoe niwaambie. Ukichukia chukia, mimi sijakuja kuchekesha hapa, kwa sababu watu wameshazoea miujiza wapi? Ya jana, na imejaa katika dunia. Iko miujiza ya kiimani, eh? Wewe unaabudu mbao. Mungu ni mbao inayokatwa inasuguliwa na msemeno. Bwana Yesu asifiwe. Eti wale watenda miujiza wanaenda kuzurura zurura. Mwambie mimi mpenda baraka. Umesikia? Nani anapenda nuksi hapa? Ha? Lakini ulikaa kule, lazima ujitenge na hiyo miujiza. Ukija kwenye baraka huku, kama una miujiza ile ya shetani, vitu vinakwama kwama, vinafanyaje fanya? Utabariki, bariki, bariki. Utaondoka na miujiza. Neema iende hivyo na hii inakuwa hivyo hivyo ya kigiza giza. Sasa unashangaa mtu aliyeokoka anaambiwa umeokoka. Alafu haya majamaa ambao hawajaokoka yanaangalia wengine wanaangalia tu vibaya, ameokoka. Anajifanya anaenda mbinguni. Yaani hivi huwezi elewa. Wewe usimshangalie, anashajua anakamata jehanamu, anasubiri kiberiti. Haleluya. Sasa nakutia moyo usivunjike. Eti anajifanya anasali usiku, anaamka saa ngapi? Achana na yeye. Mwambie mimi nina muujiza wa kwenda mbinguni. Wala usivunjike, amenituma Bwana Yesu. Yeye amekuletea muujiza wa wokovu. Mpokee, usiwe mdhaifu. Achana nao unatembea matumbo mbele au migongo mbele au kushoto kushoto. Hakuna kuokoka hapa mpaka ufe. Jamani, muujiza wa wokovu ni sasa hivi ukiwa hai, kwa sababu Yesu amefufuka yu hai. Utakapokufa yeye hangaiki na maiti na mzoga, kwanza inanuka pyu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaja nawe kila saa. Sikuweza kumpata Yesu kabisa. Niko na kikombe hapa na muujiza. Ninaimba wimbo. Haya, saa ya kuokoka, ongoza sala ya toba. Tena kule unapandishwa, unaambiwa njoni mbele, njoni nini? Njoni. Kwani nilikuwa natoka. Lakini nina haja na wewe, linafiki kubwa hivyo ni kapilio. Kila hasa. Nikiri basi kama una haja na mimi upate muujiza. Watanionaje? Watanicheka nje. Nitafukuzwa nyumbani. Wewe nitaachwa na mke na mume. Nitaachwa na kadhalika.
Jamani, kweli free tunaongea, nitakuombea tu. Umeelewa? Kwa hiyo dunia nzima kila ambaye hajaokoka jehanamu atakwenda kama asipobadilika na kukiri. Hata kama mnaangalia huko, nawaambia hiyo ndio oda. Utasoma Biblia mwanzo mpaka mwisho, tena utoke kwenye kambi hizo ambazo hazina wokovu. Nasa Baba yetu uliye mbinguni, jina wapi? Umeokoka kwanza, unamuomba usiyemjua. Wanafiki watu hao kwa midomo yao wananipenda kweli, lakini hapa pokea muujiza wa wokovu, watanielewaje? Wi, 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 wi. Wi, roho ngumu, usishangae ameshakamata muujiza wa kwenda jehanamu. Yesu anavuta, jehanamu inavuta. Sasa amua ni nani unayemtaka. Kwa hiyo kuanzia sasa usijisikie tena wewe dhaifu. Waambie mimi na muujiza wa kwenda mbinguni. Au unataka kuchomwa? Siku ile itawashwa huo moto. Kila ambaye hajakiri jina la Yesu, this is true, haitabadilika. Moto hakutakuwa. Nilikujaga kutoa fungu la 10, haitaangaliwa. Wokovu. Na wokovu umeshuka. Huyu jamaa ana nafasi chache sana. Sasa anapita huku anabadilisha. Mimi sipendi. Yaani watu wanapenda miujiza miujiza. Hilo gari anaendesha si muujiza. Unajua shetani anaweza kubadilisha ukawa goigoi. Redio unayo, simu unayotumia si muujiza hiyo. Hata kilemba chako na kimiwani chako si muujiza. Jamani, kiperfume umejipulizia cha 2000 si muujiza. Hizi aisi unapanda hizi motokaa na boda boda si muujiza. Ungetembea kwa kubaifuti. Hao wapenda miujiza. Angalia ilivyo mtu anakuwa mnafiki. Yesu anasema watu hawa kwa midomo yao wanasema, lakini ni wanafiki. Ni wanafiki. Mimi sijui wewe upo wapi. Badilika. Wokovu. Tupige mbio kila mara. Bila wokovu, mimi nakwambia ili limoto linakusubiri. Yesu angalie Ukristo wako, anaangalia wokovu. Na Yesu hana dini wala dhehebu. Viumbe vyote ni vya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na hata mbinguni kutakuwa kuna kanisa ile, kuna ile ni waliona Bwana Yesu peke yake. Jamani, mnanipata? Mama usivunjike. Oi, mwambie mimi na muujiza wangu tayari, tiketi ya kwenda mbinguni. Watu wengi hawasafiri kwenda mbinguni, ni wazururaji hapa duniani wanasubiri kwenda jehanamu. Sema amen. Wangapi wanaokoka kwa jina la Yesu? Anafikiria gongo tu na piwa. Nitakuwa mshamba. Mwambie mimi naanza kustaarabika kwenda kwenye maisha mazuri ya mbinguni. Alafu watu vitu vingine zambi mnaona ndio starehe, pombe. Jamani. Ala. Mara uzinzi ndio starehe. Jamani. Yaani kuvunja amri za Mungu ndio nini? Unanipata? Ndio nini? Na kutenda dhambi, kutenda sheria za Mungu ndio mbaya. Ndio ushamba eh? Ndio nini? Nyie tunachezeana hapa. Ukitenda, mimi nilivyotenda amri ya Mungu nikaokoka, nikaitwa nimechanganyikiwa. Kumbe mimi nimeshakamata muujiza wangu kwenda wapi? Sasa jamani, nilioacha nyuma marafiki na majamaa, twendeni basi. Yule kashachanganyikiwa. Bado wanasafiri na nini? Kwenye gari la shetani. Lakini hawajijui katika ulimwengu wa roho wako huko. Mbinguni hakuna cha UDC, mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa kijiji, balozi, sijui wa nchi gani, hakuna wokovu hapa. Kamata. Usijiangalie, hey, na wokovu mkuu tukaupokea. Mbona hamuokoki? Wanafiki wakubwa. Yesu anasema nyie. Biblia mwahitaji wangapi wanaokoka? Hakuna hata sala ya toba kanisani.
Eh? Hutaki muujiza, unasubiri hawatanizika. Utakiwa na huo msalaba, utaliwa na mchwa hapo juu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wana miujiza ya giza. Ndiyo, miujiza ipo ya shetani, lakini mbona wokovu hautaki? Kwa hiyo una muujiza wa mafundisho ya uongo. Eh? Ndio maana mtu amefundishwa kuwa mapooza. Kuwa nini? Mmepoa, mmepoa, mmepoa. Hata gari ikiwekwa mafuta machafu mara mazuri, injini ina misimisi. Na kiroho una misimisi. Nikisema misi, unajua Kiswahili kigumu. Si wale wanawake wanatoka misi, misi dunia, misi limited, hapana. Eh? Kwa Kiswahili sawa, inafanya pss, pss, inakwama kwama. Ruti, unanielewa? Ukisema Misinga Limited wanashangaa. Basi misinjoro. Bwana Yesu asifiwe. Hivi jiulize, kitu gani kilikuwa inafanya Yesu anafuatwa? Nini? Hivi Yesu angekuwa choka mbaya na kitu, kuna mtu angemfuata? Sema ukweli. Kwanza walifuata muujiza wa kusamehewa dhambi, si ndio? Kuokoka. Ha? Sasa watu wanamtaja Yesu alafu wataki muujiza, tutakutenga. Tunaona amepotea njia. Nyie ndio mmepotea njia. Haijalishi mna madigrii ama madigrii ya kwenda huko huko. Sema Yesu atetewe, niwaambie ukweli. Ha? Sasa makanisa mengi hakuna wokovu na pombe inagongwa hapa hapa. Sasa Wakristo wana umoja gani? Hakuna mtenda miujiza kama Bwana Yesu. Farao naye alikuwa anatenda, Musa akamtumia, Mungu akamtumia Musa, ikatendeka mikubwa haswa, si ndio? Wewe unafikiri bahari kufunguka ilikuwa ni si muujiza? Si muujiza? Hey, njoo kwa Bwana Yesu, kuna miujiza mingi. Lakini usiangalie baraka. Kwa lugha nyingine ni baraka. We mkamate, anasema tafuta kwanza ufalme wa mengine yote atakujaza. Bwana Yesu asifiwe. Na faida nayo kuambia, ukimpata Yesu kangana, atakujaza hata vile usivyofikiria. Usipofanyaje? Lakini ukiwa unafikiria unajiwekea limit. Unajiwekea nini? Unajiwekea mpaka. Mama nani unanisikia? Mwenye sweta nyeupe bwana. Unanisikia? Eh? Mtoto wako amefaulu muujiza. Ameenda amerudi muujiza. Umeishi miaka mitatu ile yote ni muujiza wa Mungu, si ndio? Wewe mimi sitaki muujiza. Futa hayo maneno, umefunga mwenyewe. Wapenda miujiza? Raba aliyovaa Adidas sio muujiza au DH? Bwana Yesu asifiwe. Eh? Hata hiyo saa ya makonyeza hivi ni nini? Upendi kitanda unachojalia hata kama una shuka si muujiza? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa? Sasa kwani nataka hii azma kusema wapenda muujiza wapate majibu. Nyie ndio mmechanganyikiwa hiyo. Hiyo pesa ya kununua gazeti sio muujiza huo. Njooni kwangu nitawapa. Ha? Sasa watu wanataka miujiza ya jehanamu. Ya nini? Jehanamu inavuta, jehanamu inavuta, muda wa shetani mchache, jehanamu inavuta. Tena inatumia jina la Yesu. Ha? Sasa hivi kila mtu akisha nakamata tiketi ya muujiza. Huwezi kusafiri kwenda Kagera hujakata tiketi, utashushwa njiani. Sio Kagera tu. Huwezi kwenda Ethiopia una tiketi wewe. Au kwa lugha nyingine niseme ni ndio visa, ndio nini? Tiketi unaweza ukazamia ukajificha chini. Visa unakaguliwa pale kwenye ndege mpaka unafika, wanajua mtu fulani anakuja, atakaa siku ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda nchi fulani, unaenda ubalozi, unaomba visa, unailipia kule, wanajua jina lako, unashukia wapi, unakaa. Ukifika, amefika, wanapiga tiki, amefika, amepokelewa. Na Ndivyo itakavyokuwa siku ile. Watu hawana visa za kwenda mbinguni, wana visa za jehanamu. Jamani, vipi? Nakutia moyo, usivunjike, umekatishwa tamaa na wokovu gani? Mi wokovu gani huo mimi siujui, mimi najua wokovu bora. Maana kuna wokovu wa mashida, mateso. Mtu mmoja amesema kwamba eti kanisa la matajiri. Yaani unaona fahamu zake zilivyoharibika, si ndio? Kwa hiyo mnataka baraka, hamtaki baraka nyie. Hivi Yesu kama haonyeshi baraka pale, mnapumbazwa. Yaani la matajiri, wewe ujione maskini. Who told you? Nani kakwambia wewe masikini? Kama hii ya kubless bana. La matajiri lile la matajiri. Kwa hiyo Yesu ni masikini eh? Oh, la matajiri magari mpaka kule. Kwa hiyo walitaka Yesu aeke matoroli ambao mpaka kule. Wameisoma namba. Wamesoma nini? Yaani unatishwa tishwa tunafanyaje? Na huyo mwenyewe anakuambia ni Mkristo. Ameamka asubuhi ameenda kukojoa chooni, hajakojoa kitandani. Si muujiza huo nguvu umemnyanyua? Sema amen. Haya, mama na baba wanapotunga mimba si muujiza? Anayefanya muujiza nini? Si kuna Mungu anayeka na nguvu. Umetoka vimajimaji unatoka baadaye vimifupa mifupa. Nywele inatoka, si muujiza? Kusimama hivi ni muujiza. Asi hatutaki muujiza, watenda. Anaenda kufuata miujiza wale, watufuata miujiza. Huo mdomo na sauti anaongea, hiyo sauti si muujiza? Nani kawaloga nyie? Nani kawaloga? Nakwambia dunia hii ujue shetani alivyoliteka kanisa asilimia kubwa akalivuruga vuruga ili kwamba lisipate vitu vya Yesu. Mtumishi, sasa hivi ukifungua kanisa la udongo unakaa kwenye majani unakaa huko, hata siku moja hutaambiwa kitu. Lakini ombea watu wabarikiwe. Wafuata miujiza. Nao wafuata majani machochoroni. Haleluya. Mimi nina baraka za muujiza. Ningekuwa hapa nasema wa elfu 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 mbili. Mimi sina baraka za kuzimu. Ukishakuwa na visa ya kuzimu una shida. Vitu haviendi, ni kusumbua watu. Nyanyuka, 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 nyanyu. Sit down, sit down. Kamata wokovu. Wewe ukimtolea Bwana naye anaenda na wewe. Kuna wokovu wa mabua. Siku ile sikujui, sikujui, ondoka kule. Tena utapigwa na kuvunjwa vunjwa, ukichelewa na kanyagwa na shingo. Maana itakuwa ni vita. Si utaambiwa, wewe ondoka. Laiti ungeona kwenye ulimwengu wa roho jinsi malaika wakiongea, jinsi wakipigana. Hawa watu unaonaga duniani wanapigana, wanabipu. Hata yale majitu ukiona kwenye mieleka yananyanyuana hivi. Umesikia? Hayo hamna kitu. Hayo hakuna nini? Nakwambia. Eti unataka kuingia una visa. Kwanza hiyo nguvu ya kusogea hata kuongea utaweza? Unajinyea mwenyewe. Si ulimkataa baba yetu. Nafikiri utamwona Yesu hapo. Yuko mbali, kuna watu wanafanya kazi hizo. Yaani boss, utakutana na kina Elia ze 24. Mnawasikia tu Kama mnavyoona marais wanaheshimiwa hapa, hakuna. Hiyo ni zaidi na zaidi ya kimungu. Kama ameumba hii sayari tunakaa hapa, yeye anajua muhimili wa dunia ni wapi na wapi. Wanasayansi watafute watakaa waone. Naona dunia tu inakaa angani. Ameleta wokovu, muupokee ili muende. Kiokoka tunakutenga wewe. Ukifa tutakuzika, waambie nendeni zenu. Hata kama msiponizika mimi najua naenda mbinguni, mwili unabaki hapa na utafufuka. Kwani wanaomezwa za samaki, ndege zimeanguka huko, kama ameokoka roho yake inakwenda. Hii Iliyoko tu ndani yako si muujiza Mungu ameweka? Si muujiza jamani? Akachukua pumzi yake akampulizia Adam, akanyanyuka. Ni pumzi ya Mungu hii. Ikiondoka watu wanaanza kulia, wi wi wi, ameondoka jamani, jamani, ui, tutakuwaje? Muujiza umechapa mwe. Na ndivyo itakavyokuwa siku ile ya wokovu. Utaki muujiza, umeondoka, utaondoka. Kakokewe moto uchomwe mpaka ukome. Acha niseme ukome ili ubadilike. Kwa hiyo kila mtu apate muujiza huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuanzia leo mtu aseme wapenda miujiza, mwambie hata mdomo unayezungumzia si muujiza. Si muujiza. Kusimama kwako si muujiza. Achana na mimi. Wewe umepumbazwa, umeparalyze, unataka hapa. Inakwenda, lakini umepewa neema bado ya muujiza, maana Mungu anaangalia watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi cha neema, uachane na muujiza huu, ufuate muujiza mzuri. Haleluya. Asikutishe mtu. Piga makofi wewe ready. Unajua karibu unatakiwa kufa, lakini unapata muujiza wa kuishi tena. Wewe unapigwa pepo ufe. Inaingia. Usiogope. Unapigwa muujiza wa kuishiwa, unaupenda. Unapigwa muujiza hata kununua kiwanja uwezi. Lazima ukapate. Lazima ukapate. Unaweza ukawa unaambiwa utasamehewa dhambi zako zote. Unaenda ofisini kutafuta muujiza wa mchungaji. Haya, nimekusamehe, ulikunywa ngapi? Wakati mwenyewe anacheua. Samehewa na Bwana Yesu katika roho Bwana. Hii mvua inaonyesha ni muujiza. Ni nini? Hata kwenye nchi yetu mnaona mambo yanakwenda, ni muujiza sasa imeshuka. Eti hatutaki muujiza. Nani kakwambia mimi nataka? Kwa sababu Yesu mwenyewe ni mwana muujiza. Hii nyota zinatembea si muujiza? Au nataka ile mazinga huko kutolewa mawe huku? Unajua kuna kanisa toa mawe. Sijui jiwe, sijui kunguni imetoka kwenye ulimi. Acheni hivi tu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wanachukua pesa sijui weka mfukoni usiitumie, umepewa kufilisiwa kwa shetani. Amenituma nivunje vunje upate baraka zako. Maana Mungu akiangalia dunia anashukia sana, kwa nini ufanikiwi? Kwa nini ufanyaje? Na shetani yeye anataka usifanikiwe, anataka usipone, anataka ubaki jehanamu, anataka uende jehanamu. Unajua kazi ya shetani, anataka watu wengi sasa hivi wana miujiza ya kufa kwenda ambao hawajaokoka wote. Nakwambia katika kweli, maana kuna wokovu pia wa kishetani. Hata shetani anawapaga watumishi wake miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini miujiza ya Mungu ni free, ni free. Lakini miujiza ya shetani, njoo hapa una 50,000 50. Oh, sawa, Mungu ameniambia nikuombee sasa katika jina la Yesu. Hamna kitu hapo. Huyu Mungu njaa achane naye. Jamani, tunaelewana? Utapiga makofi Hosana, Hosana na kikombe yako hapa ikatolewe hiyo muujiza, itakuzuia siku ile ya mbinguni. Mimi nakwambia siku ile unakung'utwa ngumi, utaamini. Unapigwa hata lichuma usoni, utaamini. Utakuta malaika wamekaa siku ya kulipiza kisasi. Kwanza wenyewe wana hasira mbaya, wana hasira mbaya. Kama ni wababe, hakuna wababe kama hao. Hii dunia unaona sijui wanapigana Syria, sijui Afghanistan, sijui Iraq, Kuwait, sijui Kongo. Mimi nakwambia ho ho ho. Ho ho ho. Hakuna kitu huo ubabe. Ubabe huko huko kwa Mungu. Yeye ni mbabe wa babe. Viumbe vitapigwa. Amenituma niwaeleze, siku napigwa usije kukutana nayo. Tubu sasa, tubu, rejea yeye. Tubu wokovu. Sijui nini, mwambie ninachukua visa yangu sasa kwenda mbinguni. Wengi si hawana visa. Na saa unakata roho, my friend, unabaki hapa unakwenda kuzimu. Sitaenda, nitakumbuka niombewe. Nani kakwambia tiketi unaandaa ukiwaga hai? Upeleke maiti maiti.
Mungu yeye si wa maiti. Asante Bwana Yesu. Nyosha mikono. Sema Bwana Yesu, ninajitenga kabisa na miujiza ya kila namna ya ibilisi, ya dini, ya mila, ya nilikozaliwa, inayoniletea giza, kuzuia miujiza yako juu ya maisha yangu. Naikataa, toka ndani yangu katika jina la Yesu. Hakuna kuishi tena, nimeishi muda mrefu, ndio maana nayaona mateso haya. Nimetambua kwamba Yesu ndiye uzima. Yesu, wewe ndiye visa yangu, nimekupokea. Visa ya shetani ya kutokuokoka naichoma katika ulimwengu wa roho. Visa hiyo naichoma, naichoma kila ilipogawanyika, kila ilipohifadhiwa, kwa majina yake na kwa sura yake, kwa jina la Yesu najitenga nazo na walipa damu ya Yesu. Ninafuta malipo yoyote niliyolipa kwenye anga, kwenye ardhi, kwenye maji, kwenye miaka yote, kwa damu ya Yesu ikasababisha mimi kila mwaka natembea na mateso. Nakataa sasa, potea! Sema tena, sema tena, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu aliye mbinguni, tenda. Hii inatosha. Palipopungua utaona jambo, utaona jambo. Na ulikuwa unasemaga wanaenda kwenye miujiza, umeshajua sababu eh? Ukipata hata maziwa ya ng'ombe kikombe kimoja ni muujiza jamani. Si unaona? Hata ndizi ikizaa mkungu mbili ni muujiza. Ndio maana hata mashamba yenu hana miujiza, biashara hazina miujiza. Mwenyewe umekiri hutaki nini? Sema nataka muujiza wa Mwenyezi Mungu. Nataka muujiza wa ulinzi wako. Unajua hata adui wanapopigana na wewe kuna ulinzi wa Mungu, ni muujiza ule. Ni muujiza. Kuna watu hawatawezi kuendesha magari kwa sababu walishasema watenda miujiza. Hauna muujiza wa kushika mikono, hata kuandika. Hata kuandika na kuambia ni muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Kufika hapa kanisani ni muujiza. Kutoka hapa kufika nyumbani kwako ni muujiza. Ishuke kama maji, wala isikauke. Damu ya Yesu iwafunike. Mungu awabariki sana. Tuwahi Ijumaa. Injili imekuwa ni business, na injili ikiwa ni biashara, si roho ya Bwana hiyo. Siku ile watu watalia, sikujui, sikujui, na Roho Mtakatifu atasema sikukuongoza mimi. Utaambiwa tunakuweka huru kwa jina la Yesu. Njoo na 500,000, 200,000. Achana na hao. Hao ni wanakutega maisha yako na uchumi wako, wala si watumishi wa Mungu. Sema amen.